Ndiyo, kwa mara ingine tena, huu ni Bwisengo kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini. Shukrani nyingi sana kwa kuwa unaendelea kutufuatilia. Nikiamini kwamba kwa uwepo wako yapo mengi unaendelea kujifunza. Na kama mnavyoona, leo ninaye mgeni rasmi ambaye kutokana na hadhi kubwa alionayo nitaweza kupata fursa aweze kujitambulisha mwenyewe kabla mengine. Mgeni wangu, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Moses. Mi ni mkazi wa hapa Canada na nafurahi kuwepo hapa kwenye Grand Bwisengo TV. Yeah.
Ya, asante sana. Umejitambulisha kama Moses, mkaji wa hapa Canada. Sehemu gani Canada?
Na nimetokea St. John's.
Ah, okay. Umetokea St. John's.
Nimetokea St. John's, lakini nipo hapa kwenye matembezi, kwenye utalii, naweza nikasema, yeah.
Okay. Aha. Okay. Okay. All the way from Newfoundland.
Yeah.
Na kwa sasa uko kwenye utalii hapa London.
Yeah.
Ya, karibu sana. Karibu sana, nikiamini kwamba wakaji wa London wanakuona na wameshukuru sana kwa uwepo wako.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Kwako ndugu mtazamaji, ndugu Moses ni miongoni mwa watu ambao tuliweza kusoma naye kwenye primary school. Na ni wakati ule ni miongoni mwa watoto ambao tulifanya utundu kwa pamoja. Mimi mwenzako utundu nimeshaacha, sijui kama wewe bado mtundu ama vipi.
So unajua mtu akishakuwa mambo yanabadilika, so yalikuwa ni utoto, saa hizi tumeshakuwa watu wazima.
Ya, mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Yes.
So yeah.
Ya, asante. Hebu tuambie kidogo kabla mengine, tuanzie hapo maisha ya St. John's, eh? Newfoundland kwenye umetoka. Unaonaje ukialinganisha na hapa London ingawa yote ni Canada?
Okay, asante sana. Maisha ya St. John's ni kule, ni sehemu ambayo kunatakiwa mtu uwe na nini na uwe na nini na kazi.
Uwe na kazi.
Kama una kazi huwezi ukaishi kule, kwa sababu kule kupata kazi sio rahisi. So inabidi unani ujue nini Kiingereza kwanza ndio upate kazi. Kule hakuna zile kazi za under tables kazi. So inabidi kwanza ufanye tuition ya Kiingereza, baada ya hapo unaweza kupata kazi. Na ni iko tofauti na hapa London.
Okay, vizuri sana.
Hapa London unaweza ukanini ukatumika kazi na haujui Kiingereza. Kwa kazi nyingi za under table jobs ziko nyingi sana hapa kuliko na St.
Yeah.
John's.
Okay.
Yeah. Na pia ningependa kuongezea ya maisha ya St. John's kule, vijana hawapendi kukaa kule kwa sababu kule ni sehemu ya wazee, naweza nikasema hivyo. Yeah, so mtu akiretire, so ameretire kwa kazi, so kule ndo mahali kwao, huwa wanapenda kuishi kule.
Okay. I see.
Yeah.
Sasa kama vijana wengi hawapendi kuishi kule kwa sababu ni sehemu ya wazee ama wazee ndo wengi, kwa nini wewe bado kijana, kwa nini uko kule?
Yeah. Yeah, mimi ni kijana kwa sababu kule mimi na kazi nzuri, naweza nikasema Mungu amesaidia. So na kazi nzuri, nalipa vizuri, na kule ninasoma, na wadogo zangu wanasoma. So unajua mimi ndo kama baba saizi. So mimi nawaangalia.
Wewe ndo kama baba kwa sasa.
Mimi ndo kama baba naweza nikasema kwa sababu kaka zangu wote wameshaoa, mimi ndo nimebaki, wamejitegemea, mimi ndo nimebaki kama baba.
Ni kweli, yes. Yeah, na wamejitegemea sasa.
So mimi nawaangalia na washauri, inabidi uishi hivi, hapo huwezi enda hivi, kuwa hivi.
Okay. Ni vizuri sana, vizuri sana. Yeah.
Mimi ndo nimebaki.
Vipi unaonaje hayo majukumu, kuchukua majukumu ya ubaba wakati bado hujazaa? Ni experience nzuri, eh? Hayo maisha unaonaje kule?
Ndugu yangu nisikufiche, majukumu ni sio rahisi kwa sababu najua kunani kuangalia wanawake sio rahisi sana. Angekuwa wanaume ingekuwa easy, lakini wanawake inabidi nani uongee sana, yani upigilie msumari sana hadi wakusikie.
Easy, yeah. Yeah, ni kweli.
Yani inabidi yani uwe na subira, maana unaweza hata ukachinja mtu. So ukikosa subira unaweza ukachinja mtu, ndio maana nimesema sio rahisi kuwa parents.
Ukikosa subira ya.
No. Yeah.
Yeah, ni kweli. Ya, hongera sana.
Asante.
Unafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Asante sana, asante sana. Ndio ndugu, wakati na mimi nilikuwa St. John's na tuliwahi kuwa sehemu moja, na miongoni mwa vitu ambavyo ulikuwa unajishughulisha navyo sana, nakumbuka wakati ulipokuwa darasani pale high school, Holy Heart of Mary.
Ndio. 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 Yeah, yeah, I remember.
Yes. Yeah. Ulikuwa miongoni mwa vijana ambao mara nyingi walikuwa wanaitwa kwenda kucheza miziki, kudance. Na nakumbuka kwenye fiera pale,
Yeah.
Darasani ulikuwa unaitwa pia unacheza, watu wanakushangilia na mazawadi unapewa, so unajua wazungu ya mambo kama hayo.
Eh.
Vipi ile hali bado inaendelea ama vipi?
Ndugu yangu naweza kusema zamani na sasa kwa maisha yangu kuna utofauti mwingi sana. Unajua mtu anavyokuwa ndio mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika. Yeah.
Zamani nilikuwa nina muda mwingi sana kufanya mambo hayo, lakini saa hizi muda sio mwingi sana kama zamani. Japo nafanya kidogo, sio sana, kama sio sana kivile, lakini kuna utofauti mwingi sana.
Yeah. Okay.
Lakini zamani nilikuwa nafanya sana. Nilikuwa niko high school. So yeah, nilikuwa niko high school, so nilikuwa na a lot of times ya kufanya mambo haya, lakini saa hizi nishakuwa na majukumu mengi sana.
Ulikuwa bado high school.
Na pia ni unajua mimi niko soccer player, nacheza mpira. So vitu vingi, vitu viwili vinagongana, so muda sio mwingi sana.
Yeah. Yeah, na tutafika hapo pia kwa uchezaji wako wa mpira.
Okay.
Wakati ule unacheza, wakati ule unajitoa kabisa kwa ajili ya kucheza hizo nyimbo.
Ndio.
So unajua ni kazi pia.
Ya, ni kazi, ni kazi, ya, ni kazi.
Yeah, kucheza ni kazi kwa sababu inalipa.
Yeah.
Sasa ni kitu gani ambacho ulifaidi sana wakati unafanya ule?
Asante sana. Najua mimi nilikuwa na group.
Mm.
Yeah, na group yangu ilikuwa inaitwa Zumba Group.
Mm.
Mimi ndio nilikuwa kijana.
Mm.
Yaani tuseme mwanaume.
Yeah.
Tulikuwa vijana wengi, lakini baadhi yao mimi nilikuwa mwanaume.
Mm. Yeah.
So nilikuwa na wanawake wanne na mimi kijana.
Mm.
Na sikufaidika sana. Najua mtu kukuwa na kipaji, mtu aongeage eti kwanza nifaidike mbele.
Mm.
Labda unaonyesha kipaji chako kwanza, mengine yanakuja baadaye.
Yeah.
Japo nilikuwa napata angalau ya pesa kidogo, lakini sio sana kivile eti nalipa.
Kivile. Mm.
Nasema kweli hapa nimepata hela.
Mm.
Nilikuwa nafanya ile kazi kwa sababu gani? Nilikuwa naipenda.
Yeah.
You know what I mean? Inatoka moyoni.
Ni yeah.
So ndio maana nilikuwa nafanya kazi ile. Sio kwamba nilikuwa nafanya kazi kwa sababu nilipwe. Hapana.
Okay.
Unaona, yeah.
Yeah. Na niliwahi kuona kwa sababu ya uzoefu wako wa kucheza, kuna wimbo wa Christian Bella ulicheza na Christian Bella akaupost kwenye Instagram yake.
Ndio.
Mara yako ya kwanza kuona tukio ile ulijisikiaje? Kwa sababu Christian Bella ni mwanamuziki mkubwa sana Afrika.
Hiyo ni kweli.
Ya, sasa baada ya kupost ile video, ile clip unacheza wimbo wake, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza?
Kwanza sikutegemea kwanza utaniuliza swali kama hilo na kwanza cha kwanza nilipata mshtuko, sikutegemea.
Eh,
Mimi nimecheza wimbo wake kwa mapenzi yangu.
yeah.
Yaani nimeufeel wimbo kama niucheza, lakini kipindi alipost kwenye Instagram yake, yaani nina baadhi ya rafiki wameniambia, "Oya mwanangu we, kakuposti mwana, nenda kacheki."
Ah. Mm. Mm. Mm.
So nikaenda kucheki, eh bwana, kanipost.
Mhm. Mhm.
Nilisikia vizuri. Sijawahi kupostiwa, so nilisikia vizuri.
I see, I see.
Na sijawahi kunani kuchezaga muziki ya wasanii alafu na tag na watag kwa Instagram, sijawahi.
Mm. Yeah.
Huwa tu nafanya tu videos zangu kwenye simu yangu au sijawahi kupost.
Mm.
Lakini ile ilikuwa video yangu ya kwanza nikapost alafu nikatag na msanii.
Mm. Okay.
Yeah. So nimejisikia vizuri, yeah, nimejisikia vizuri sana.
Nice. Ya, hongera sana kwa sababu baada ya kufanyika na mimi nilipata habari kabisa kwamba Musa anafanya kazi nzuri na video yake imekuwa posted na Christian Bella. Ni mwanamuziki wa Tanzania ama wa Congo?
Yeah, ni wa Tanzania, anaimbia Tanzania lakini ni nani, ni mkazi wa Kongo.
Okay.
Ndio.
Mm.
Yeah.
Vizuri sana, vizuri sana. Yeah, ila kwa sasa vipi ukipata fursa kukiwa kwa mfano kundi ama watu wanatafuta mtu wa kuongoza kwa ajili ya masuala ya dance.
Ndio.
Wakija kukushirikisha vipi unaweza ukawa tayari kuwaongoza katika masuala ya uchezaji kudance?
Nisikufiche bwana mtangazaji. Yaani saa hizi nina kaubizi kidogo. Mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana na kupata muda haiwezi kuwa rahisi sana kama zamani.
Sio rahisi.
Unajua mtu anakuwa, mambo ni mengi sana.
Yeah.
Naweza nikapata sometimes lakini sio ila zaidi.
Mm.
Lakini kwenye upande mwingine ambao ulisema tutaongelea baadaye, ule napata muda sana kwa sababu nimeutenga muda wake.
Yeah.
Na siwezi nikafanya vitu viwili.
I see.
Ndio, yeah.
Yeah, hongera sana. Ndugu Musa, mimi nakumbuka kuanzia Pale Tanzania wewe ulikuwa mchezaji wa mpira.
Ndio.
Ya, ulikuwa unajishughulisha sana na masuala ya mpira, hadi shuleni pia nilikuona unajishughulisha na masuala ya mpira.
Yeah. Ndio.
Lakini pale pale St. John's nilishuhudia pia unaendelea na masuala ya mpira.
Ndio.
Vipi masuala haya yanaendelea? Wewe ni mchezaji wa mpira hadi sasa ama vipi?
Ah, saa hizi mpaka najipiga. Mimi nacheza mpira mpaka saa hizi na sidhani kama nitaacha kucheza mpira kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana.
Okay. Mhm.
Nakipenda sana kutoka moyoni na mpaka hivyo naendelea na kucheza mpira.
Yeah. Okay.
Yeah, na mambo ni mengi yanakuja kwenye upande wa mpira.
Mm. Wow.
Yeah.
Mashabiki watarajia nini?
Mashabiki watarajie, mashabiki wangu ambao wananijua watarajie mimi ndo naitwa BM, jina maarufu wananiita BM, unajua BM.
BM. Eh, eh, eh.
Na mashabiki wangu watarajie mambo makubwa.
Mm,
Mimi sina ile mambo ya kuwaangusha.
mm,
Mimi kazi yangu ni kuwafurahisha, wapate burudani, waje kwa wingi, wakazi wa St.
mm, mm,
John's na wakazi ambao sio wa St. John's. Huu mwaka huu kutakuwa na like a live videos ambayo tunacheza mpira au wanaweza kanifollow kwa Instagram, nitakuwa na post video zangu.
mm, Jina lako la Instagram unaitwa nani?
Kwenye Instagram naitwa Mose_BM, ndio majina ambayo natumia kwenye Instagram.
Mhm. Okay.
Ndio.
Ukisema BM ni kifupi cha nini?
BM ni kifupi cha jina langu.
Mm.
B inamaanisha Brown na M inamaanisha Moses.
Okay.
Ndio.
Ah, yani majina yani hayo yanaonyesha kwamba bado kijana, eh?
Ni bado kijana bwana.
Brown Moses.
Brown Moses, yeah.
Okay, sio Blue Moses.
Sio Blue Moses au ni Brown, sio Red Moses.
Ni Brown. Ah, sio red. Okay, vizuri sana, vizuri sana. Ya ndugu, naendelea tu kukupongeza. Naendelea tu kukupongeza kwa masuala ya mpira pia kwa sababu unafanya vizuri.
Asante. Asante.
Maana nakumbuka sijui kama ilikuwa ni mwaka jana mwaka juzi ule pia ulikuja kutuvisit hapa London na kuna mechi ambayo nilishuhudia unacheza ya vijana wa Kikongomani wanacheza na vijana wa Kinigeria na ulicheza vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Binafsi nilikuwa miongoni mwa mashabiki waliokushabikia.
Asante sana.
Asante sana, vizuri sana, vizuri.
Yeah, asante sana.
Sasa unahisi kwa nini unapendelea sana mpira kuliko mziki?
Napendelea mpira kuliko muziki kufuatana na jinsi kwanza mimi watu ndo wananiambia mimi niko vizuri kwenye mpira, upande wa mpira kuliko kwenye muziki.
Mhm. Okay.
Wananiambia nina kipaji kwenye mpira, ndio maana nime base sana kwenye mpira kuliko kwenye muziki.
Kwenye mpira.
Ndio maana niko sana najituma kwa sababu mtu hajionagi ila watu ndio wanakuona, right?
Okay. Ah, yeah. Mm.
Unaweza ukasema najua na kumbe hujui.
Yeah.
Watu ndio wanakuambia wewe ndio unajua. Ndio maana na base sana kwenye mpira.
Okay.
Ndio.
Vizuri sana.
Yeah.
Ya, hongera sana.
Asante sana.
Unajiona kuwa nani baada ya miaka 7 kutoka sasa kwenye kona ya mpira?
Yeah, saa hizi unajua mimi bado mdogo sana. So in 3 years so nitakuwa another step. Who knows?
Hebu naamini kwamba unafuatilia pia mechi za hizi nchi za tatu, eh?
Ndio.
Ya, hebu niambie mchezaji mmoja unayemjua maarufu ambaye unatamani siku moja uwe kama yeye.
Yeah, mimi najua wachezaji wengi maarufu duniani na kuna Ronaldo wa Brazil,
Mhm. Yep.
kuna Messi, Cristiano Ronaldo wa Portugal na mimi siwezi nikasema nataka nikuwe kama wao.
Mm. Mm. Okay. Mm. Ila
Naweza nikasema nataka na mimi, no, nataka nifike kwenye level ambayo na mimi nitasema na mimi nachezaga mpira.
ufike kwenye zile level.
Na mimi nikiwalisa watu aza wadogo, watoto zangu, aza jamii yangu nasema namaanisha. Na mimi nachezaga mpira ndo lengo langu.
Uache historia kwamba tulikuwaga na mchezaji fulani duniani.
Exactly.
Yeah. Na ni kweli kwa sababu Wakongo wanatuambia kwamba usitamani kufa kama kuku.
Exactly.
Yaani
Yeah.
kuku akifa leo, kesho mnamsahau kwa sababu atakuwa tumboni, kwa sababu hajaacha chochote.
Ndio. Ndio kabisa.
Ya, ikiwa na maana kwamba ni vyema umekufa, lakini unaacha historia ili watu wakiona kile ambacho umekiacha basi wanakukumbuka moja kwa moja.
Ndio. Ndio lengo langu hilo, yeah.
Ya, vizuri sana. Ndio, naona sehemu zingine sio rahisi sana kwa wazazi kuruhusu mtoto wake aachie muda kabisa kwa masuala ya mpira.
Changamoto hiyo vipi kwa wazazi unaonaje? Je, wameruhusu kabisa? Ilikuwa ni changamoto ama ilikuwa changamoto kwanza kwa hasa wameshaelewa ama mambo yalikuwa yanakaje?
Mi naweza kasema tokea back home, my mom is my number one fan.
Okay.
My number one. Alikuwa ananisupport sana. Tokea niko back home Tanzania. So alikuwa ananisupport sana, anani encourage mpira, cheza. Na mi mamangu hana tatizo kwenye upande wa mpira. Mama yangu kwanza ni huwa kwanza anapenda kuangalia mpira sana.
Okay.
Yeah, so ananisupport sana kwenye upande wa mpira na yeah, sijui kwa watu wa nani, kwa familia zingine, lakini kwa familia yangu wako vizuri sana.
Okay, vizuri sana, vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Yeah, najua Newfoundland pale St. John's ukitoka wadada pale wanasema BM BM, hata ukifunga goli kwa sababu ni mbako ya shuhudia ya wadada BM BM BM.
Eh,
Wakati ule unashabikiwa na wadada wengi wasiopungua 30 50 na wewe unajisikiaje?
yeah. Unajua wana mapenzi ni mashabiki. So wanafurahi kitu ambacho ninachofanya. Na mimi sitaki kuangusha. Nataka niwafurahishe ili waendelee kufurahi zaidi, ndo lengo langu mimi. Na siko hapa eti nicheze kwa sababu ya mademu wanawake. Ah, mimi siko hapo.
Huko huko.
Mimi lengo langu, unajua mtu akiendekeza mademu utafika mbali.
Au ukisema mademu unamaanisha nini kwanza?
Nikisema mademu namaanisha wanawake.
Wanawake?
Eh, washua.
Sijaelewa.
Wanawake na ni mapiskali.
Mapiskali. Kiswahili cha
Yeah, piskali inamaanisha yani wasichana hawa. So warembo warembo hawa wanasema.
Okay, warembo warembo.
Si ndio wanasema?
Vizuri sana.
Asante sana.
Ndio, hongera sana ndugu, unafanya kazi nzuri eh? Na hongera sana.
Asante sana.
Sasa mimi ninasema haya na ndugu mtazamaji tu aelewe, ninasema kwa sababu nimewahi kuyashuhudia kama ambavyo tayari nilikuwa nimeshasema kwamba tuliishi pamoja huko kabla hatujahamia hapa London sisi.
Ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Sasa kwa nini unashabikiwa sana na wasichana badala ya wanaume?
Kwa sababu unajua nisikufiche, wanawake wana mapenzi sana huwa kwenye sports. Huwa wanaonyesha kweli. Lakini sio kama wanaume. Wanaume huwa wanakunja.
Wanakunja.
Wale wanakunja yani. Lakini wanawake wanaonyesha kabisa, anajua, wanajirisha wazi, anapenda kitu unachofanya.
Wanaonyesha, wanadhihirisha wazi. Yeah.
Lakini wanaume wengi wana kama vile kwa binafsi naweza nikasema hawataki kuonyesha mapenzi. Kama vile anasema, ah, oh, jamaa vipi huyo? Lakini wanawake wanamsupport hata kwa pesa.
Wow.
Hata kwa nakumbuka kipindi nilikuwa sina license, sina gari. Nilikuwa naomba mademu ride anipatie ride kwenye mpira, lakini ukimpigia dume simu, hebu mwanangu, hebu ni drop kwa game. Anakuambia niko busy. Niko busy. Na ni fans. Ukienda kwenye game utamkuta pale ana watch game.
I see.
Unaona? Yeah.
Okay. Vipi? Havijawahi kukuathiri kule kushabikiwa na wanawake sana katika hali yako ya maisha? Kwa sababu nakumbuka siku moja nacheza mpira, mimi nilikuwa tu mshabiki.
Ndio.
Nakumbuka wakati mmoja mnacheza ukafunga goli pale. Baada ya kufunga goli wadada watatu wakaenda wakakukumbatia ukumbini. Hali kama ile vipi ulijisikiaje wakati huo?
Yaani nilisikia raha.
Ulijisikia raha?
Nilisikia raha, nilisikia raha kwa sababu wamefurahi.
Wamefurahi.
Na mimi nimefurahi.
Wakaja kukumbatia.
Ndio. So
Na nakumbuka wakati ulipowakumbatia kupenda kutoka mapema.
inawezekana. Si ni mkumbatio.
Ni kumbatio. Uliupokea kwa mikono miwili.
Miwili, eh.
Okay.
Mkumbatio.
Asante sana.
Mubashara.
Mubashara ya.
Yeah. So yeah.
Ya vizuri. Vipi mashabiki zako hapa London? Kwa sababu pia kuna mashabiki.
Na mashabiki wengi sana.
Maana nikikumbuka kama ambavyo nilisema si mara yako ya kwanza kufika London.
Ndio.
Mashabiki wako wa London pia watarajie nini kwa upande wa mpira?
Kwanza mashabiki wa London huwa wananiambia hivi, kwa nini ubaki? Kwa nini unaenda na unarudi? Kwa sababu huwa mashabiki wa London walifurahi jinsi ninavyocheza.
Yeah.
Na support timu yao, na support sana. Hata kama siko mkazi wa hapa, lakini nikija hapo huwa naisupport. Huwa wakiwa na game wananiita, au wakiwa na kitu na nachanga au ni contribution nachanga, lakini siko mkazi wa hapa. Na mashabiki wa London naweza nikasema Mungu akisaidia tunaweza kuwa pamoja. Who knows, hakuna mwanajua maisha ya mbele. So naweza nikakuwa hapa na tunajumuika pamoja.
Yes. Nafikiri wanaweza wakafurahi pia.
Ndio ya, kwa sababu ni mashabiki ambao wanapenda mpira, huwa wanakujaga kwa wingi, wadogo, watu wazima, huwa wanakuja kwa wingi, na mimi napenda sana, nafarijika sana kwa sababu wana support timu yao.
I see. Ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
Ni kweli. Lakini pia hapo pana wakongomani wengi waweza kukusupport kuliko kule. Kama ambavyo ulisema kule wengi wanahama, vijana wengi wanahama wako pande za huko. Vijana wanapohama ina maana wasichana pia wapo wanahama, maana ni miongoni mwa vijana vile vile.
Yeah, unajua kule kuna wa Nigeria, kuna wa Ghana, kuna wa Sudan, yaani kuna nchi tofauti tofauti, wapo wengi sana, yaani kuna like international students wapo wengi sana.
Yeah.
So yeah.
Okay. Yeah, ila vipi mshao?
Ah, mwanangu, mimi bado mdogo saa hii sijaoa, bado niko single kwanza.
Okay. Kwa hiyo mashabiki zako wajue kwamba bado yupo single.
Bado nipo single, bado nipo single, bado nipo kwanza. Ndio wanasema.
Okay, vizuri sana. Sasa unatarajia kuoa wakati gani?
I say, wow.
Ah,
Labda nikiwa na umri wa maybe 20, 26 or 27 maybe naweza nikaoa, lakini right now I don't have that mind.
okay. Ah, okay, I see.
Yeah.
Vizuri sana. Ila vipi kumesha kuwa mwanamke ambaye tayari unamchumbia ama ndo bado unajaribu kutafuta tafuta? Maana wewe una washabiki wengi wanawake. Sasa labda hatujui.
Kuna mademu wengi, kuna mademu wengi, watoto wazuri wapo.
Mm.
Bado na vizia vizia, na vizia vizia, ule ambaye atanibamba mimi naenda naye, Mungu akisaidia.
Unavizia. Okay.
So inabidi ikiwa hiyo stage ya nini ya ikifika ya kutafuta nini mchumba, so inabidi ukae chini, so ulize watu, vipi, unamwonaje huyu dada, yukoje, tabia yake, familia yake ni wa namna gani.
Ikifika. Yeah.
So sitaki kwamba kukurupuka, ati nikurupuke tu, no. Unajua ukifanya mistake kwenye kuoa hapo Ulaya, you lose everything, bro. So you need to like to use your mind. Yeah.
Umakini mkubwa sana.
Umakini mkubwa sana, yeah. Pia ningependa kuwaambia mashabiki wa Grand Bwisengo TV waendelee kusupport Grand Bwisengo TV, maana ni kijana mdogo mwenzetu amejitoa, anafanya vitu hiki sio kitu rahisi, ni kitu kikubwa sana kwa kijana kama wewe. Maana unatenga muda wako, na ningependa wa kusupport, wa share, wa like, wa comment, wa share watu wengine videos. Na yeah, natumai tuko pamoja. Yeah.
Ya, asante sana. Ndugu, nimekumbuka jambo.
Nakumbuka ni
Wewe ni miongoni mwa watu wanao manage ile TV ya Dafesta TV au Didas TV.
Didas TV. Yeah.
Ndugu, nakumbuka jambo. Wewe ni miongoni mwa watu wanao manage ile Didas TV?
Yeah, mimi ni miongoni wa like wa managers kwa sababu hii Didas TV like waona ni wawili, mimi na brother wangu yuko United States na mimi hapa, yeye ndo kama CEO, mimi ndo kama manager.
Aha.
Yes, so ile Didas TV ni naweza kusema ni ya kwangu pia.
Okay, vizuri sana.
Asante sana. Yeah.
Kwa nini mlifikia hatua ya kufungua Didas TV?
Tulifikia hatua kufungua Didas TV kwa sababu mambo ni mengi sana. Unajua mtu akiwa na Didas TV habari inafikia watu tofauti tofauti mapema. Unajua Tanzania kule kuna like upungufu sana wa ma TV. So like Congo naweza kusema kwa sababu tumefungua TV, lengo letu ni kusupport familia maskini. So kidogo tunachopata tunatoa msaada. So au tunawatembelea, tunawahoji, tunawauliza matatizo yao, wanaishije kwenye communities. Unajua watu wanahangaika sana na Afrika.
Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa one of our reason like to start Didas TV. Yeah.
Ya so far ni changamoto zipi mnazozipata kwa Didas TV?
Mwanangu, changamoto ni nyingi sana. Changamoto ya kwanza nikasema unaweza kumwomba mtu interview, anakuletea miayusho. Yaani kama vile anajua kama vile yani ubize ubize hivi wa ajabu ajabu hivi. Na hajui kama unakuta ni msanii na mambo ya interview. Wewe mimi niko ni wewe ni like wewe ni mtangazaji. Wewe unachambua, una promote kazi yake, lakini yeye haoni vile, anaona kama vile unamsumbua.
Una promote kazi yake.
Baada ya siku anaanza jutia, anasema why nilikataa. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo inatusumbua sana kama watangazaji, na yani I appreciate kazi tunayofanya. Yani wanaona kama sisi tunapoteza time. Hawajui kama kila kitu kinaanzaga mwanzo.
Mwanzo ya.
So mtu kama exactly, kila mwanzo ni mgumu.
Na kila mwanzo mgumu.
Sasa wao hawatambui hata kama wakina Diamond nasema ni wasanii wakubwa saa hizi. Wanaanzaga mwanzo mpaka sasa ni wakubwa.
Walianzia ya.
Walisapotiwa. You know what I mean? So na watu support kwa kukubali interview.
Ya walishika mkono.
Kukubali kwa ujio. Mimi niko hapa kwa sababu nakusupport. Sikukataa kwa sababu ni support. Yeah, nataka nikusupport. Yeah.
Vizuri sana, vizuri sana.
Yeah, so
Kwako ndugu mtazamaji tu na mdau wa Grand Bwisengo TV ni kwamba Musa pia ni manager wa Didas TV ambao makao makuu ya Didas TV yako Marekani.
United, yeah, United States, yeah.
Ah, vizuri sana.
Asante.
Vipi, unatarajia lini kwenda kuvisit pia mtu unayetumika nao?
Marekani maybe baada ya mwaka mmoja naweza nikaenda kwa sababu na soon nitakuwa like nitapata citizen, nitakuwa Canadian now.
Okay.
So nikipata citizen, so itakuwa rahisi kwenda Marekani anytime. Saa yote mimi napenda nitaenda Marekani, lakini saa hizi bado kwa sababu sijakuwa na uraia, yeah.
Na uraia. Okay. Ya, asante sana. Na sisi pia tunashukuru kwa uwepo wako, tukiamini kwamba leo ni mara ya kwanza, lakini tutaendelea kwa pamoja na bado ungali hapa lano.
Asante. Ndio sana. Yani ngali.
Ya, asante sana, ubarikiwe.
Asante sana.
Asante.
Grand Bwisengo TV.